Nikapigwa nikadondokewa na tafali.
Tukawa tunahangaika kuficha watoto uvunguni kwa ajili ya kunusuru maisha yao.
Nyumba zaidi ya 10 katika kata ya Muriet iliyopo katika jiji la Arusha zimeharibika, ikiwemo mapaa ya nyumba hizo kuezuliwa na upepo mkali ambao uliambatana na mvua usiku wa kuamkia Disemba 2, 2024 ambazo zilinyesha kwa muda mrefu.
Mimi Ainoti nyumba yangu jana imechukuliwa na kipunga. Tukiwa ndani na watoto, ila nikapigwa nikadondokewa na tafali. Saa 10 imenyesha saa hiyo hiyo tu, hakuna, sio mpunga tu wenyewe, amekuja na mvua. Naomba msaada kabisa nijengewe tu nyumba.
Majina yangu mimi naitwa Regina Peter. Ni tukio lililotokana na tukio lililotokea siku ya jana kutokana na mvua iliyonyesha na bati kuchukuliwa na upepo. Ni katika harakati za kumuuguza bibi alikuwa anaumwa, ndo tukatokana na tukio hilo. Tukawa tunahangaika kuficha watoto uvunguni kwa ajili ya kunusuru maisha yao. Na pia bibi naye alikuwa anahangaika kumficha mjukuu wake, ndo katika kuondoka kutoka nje akagongwa na tofali kichwani. Wawili. Mmoja alikuwa bibi alikuwa amemkumbatia, ndo akatokana na tukio hilo. Mtu mmoja ana miaka 3, mwingine ana mwaka 1 na miaka 7.
Kwa majina naitwa Angela Nducha, ni jirani wa bibi hapa aliyeziliwa hii nyumba. Jana mida majira ya saa 9 kulitokea upepo mkali sana na mvua ikaanza kunyesha yenye upepo mkubwa. Tukasikia kishindo, nyumba ya bibi ikawa imebebwa. Tulipokimbia kuja kumuona tukakuta bibi ameumia eneo la paji la uso. Ikabidi apelekwe hospitali. Akawa amefanyiwa dressing, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo kiujumla kila kitu kimeharibika, yani hana kitu chochote, hana chakula, vyote vimeloa. Yani alibaki yeye tu kama unavyomuona pale. Na hii ya juu ilianza, hii ya juu kuezuliwa. Ilianza kwanza kule nyuma shule. Shule ndo ilibebwa ikagonga kwenye nyumba ya TANESCO hapo, ndo ikaja ikagonga hii nyumba ya huyu baba hapa, ikashuka hapo kwa bibi, mabati yao mengine yako kule chini huko mtoni huko korongoni huko hapo yameenda huko.
Mimi naitwa Sigifrid Simon Tarimo, ni mchungaji kanisa la TAG Gosheni mahali hapa. Kilichotokea ni kwamba jana jioni majira ya saa 9 kulitokea na upepo kabla ya mvua kubwa kunyesha. Ikaezua nyumba kadhaa hapa na nyingine hatujui idadi yake mpaka sasa kwa sababu haijafanyika tathmini yoyote, na hatukupata majeruhi wala vifo, lakini majeruhi mmoja tulipata mmoja, bibi aliangukiwa na tofali akaumia, lakini anaendelea vizuri. Vinginevyo tunasubiri ripoti tu ya mwenyekiti wa mtaa na mtendaji ili tujue ni madhara kiasi gani yamepatikana. Kwa sasa bibi alichukuliwa na baadhi ya wengine walipelekwa nyumba za ndugu, wanaishi kwa ndugu. Bibi alipelekwa kwa watoto wake baada ya kutoka kwenye matibabu, lakini sasa amerudi ili tuone utaratibu mwingine wa kufanya.
Mimi naitwa Stefano Abushiri na ndio mwenye nyumba hii hapa ambayo jana imetokea kimbunga, kaja ikasambaratisha hiyo yote. Kama mnavyoona ndivyo ilivyokuwa. Hasara kubwa kwa sababu paa yote imeondoka, paa yote imeondoka, kwa hiyo inabidi tunaomba hata msaada wa serikali.
Jina langu naitwa Alexi Mbole, natokea mtaa wa Mashariki. Kwa kweli mvua ilinyesha kwa muda wa saa 7 hivi, lakini baada ya ule mvua kukata ikaja hali ya upepo. Upepo ambao inakata nyumba, inachukua nyumba nyingi sana. Yaani ukijaribu kuangalia upepo unapeperusha mabati mpaka juu. Tukaona hiyo hali sio ya kawaida. Sasa baada ya sisi kuona hiyo kitu, tukaona hiyo kitu sio ya kawaida, tukaanza kukimbia, kujiongeza. Maana unakuta mwisho wa siku bati inakuja inabamiza inabamiza, sasa mwisho wa siku unashindwa kujua cha kufanya, unatafuta njia ya kufanyaje ya kujificha. Kama unavyoona hivi nyumba kama nyumba hivi zimeathirika, wengine hawapo nyumba zao bado hawajahamia, lakini mwisho wa siku nyumba zimevunjwa na kuondoka, maana hamna mtu kwanza wa kutoa msaada kwa wakati huo, maana kila mtu anakuwa anaondoka na kutafuta pa kukimbilia. Kama mimi kwa kweli, kwa macho yangu mimi nilishuhudia Kuna upepo mkali sana, yani ule upepo unapita kama upepo wa gesi unalia, yani upepo mkali sana, na ule upepo unapita sehemu moja. Naona ule upepo ulikuwa unaelekea upande wa huku chini. Sasa baada ya kuona huu mlima ule upepo ukawa umejikataa, ukawa umeelekea hivi upande wa magharibi mwa mashariki. Kwa kweli mimi kwa nyumba nilizoshuhudia ni kama nyumba 5 hivi, lakini kwa jinsi mashahidi wengine wanavyosema hivyo, wanasema ni zaidi ya nyumba 10 na kuendelea.